Ulingo wa siasa, Rais Uhuru Kenyatta sasa ameanza rasmi mkondo wake wa lala salama afisini, kipindi ambacho kinatoa fursa nyingine ya mapambano na pambano kubwa la siasa za urithi wa urais ambalo kwa mara ya kwanza litamshirikisha naibu rais aliye mamlakani. Ukiwa umesalia mwaka mmoja tu huku tume ya IEBC ikijiandaa kuendesha uchaguzi huo, Duncan Khaemba anaangazia baadhi ya viongozi ambao kufikia sasa wametangaza rasmi kuwa wamo mbioni kunyakua kiti hicho.
Wenzangu, tusiteleze, tulete demolition squad badala ya wajenzi.
Kivumbi cha mwaka ujao, nafasi ya kiti cha urais bila shaka kitakuwa ni pambano la kukata na shoka, ikiwa hali ya anga ya kisiasa itasalia jinsi ilivyo. Itakuwa ni awamu nyingine ya rais anayeondoka afisini kupokezana kijiti kwa mrithi atakayehusisha miongoni mwao msaidizi wa rais. Baada ya kuhudumu vipindi viwili kikatiba kama naibu rais, William Ruto sasa hana jingine ila kulenga juu, na amekuwa akitangaza mara kwa mara kwamba yuko tayari kwa mkwaruzano huo.
Tafuteni plan. Sisi tuko tayari. Sisi tuko na chama inaitwa UDA. Sisi tuko na mpango inaitwa bottom up. Sisi tuko na wananchi wamejipanga.
Baada ya kutofanikiwa mara nne sasa katika chaguzi za mwaka 1997, mwaka 2007, 2013 na 2017, ndume katika ODM Raila Odinga yasemekana anajiandaa kwa jaribio lake la tano linalompa rekodi ya mwaniaji wa urais kwa muda mrefu sana nchini. Na japo ameonekana kuhepa kutangaza wazi kwa msingi kuwa anasubiri hatma ya BBI, dalili zote ni kwamba yuko kwenye kinyang'anyiro.
What I'm doing with Uhuru, we are doing it for posterity for this country. It is not for Raila Odinga. Raila Odinga does not have to be the president of Kenya, but Kenya must have a good president.
Some people are saying our system is not important, but system is very important. And now we are with Uhuru Kenyatta, who is holding the system. So if the system plus our votes, which are always more than the others, what else? What else we need?
Watakaowania urais kwa mara ya pili ni Kalonzo Musyoka wa Wiper baada ya kujitosa ulingoni mwaka 2007, naye Musalia Mudavadi wa ANC aliyeshiriki mwaka 2013 kabla ya wawili hao kumuunga mkono Odinga mwaka 2017 katika muungano wa National Super Alliance.
Yeah. So at 60 something, my friend, if I don't run now, when do you expect I will run?
Mimi lengo langu ni kuwa kutafuta uhai ukiwa sawa, afya ikiwa sawa, na Mungu akikubali, kutafuta kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, kuhudumia Wakenya mwaka wa 20.
Malimbukeni watakuwa pamoja na spika wa bunge la taifa Justin Muturi na aliyekuwa katibu mkuu wa Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusu biashara Dr. Mukhisa Kituyi. Mwenyekiti wa chama kikongwe zaidi nchini na seneta wa Baringo Gideon Moi aliyewahi kuhudumu kama mbunge wa Baringo ya Kati na sasa seneta wa Baringo kwa mhula wa pili, vilevile anasaka urais.
Tunafuata nini? Tunafuata mguu ya ng'ombe. So hii watu wakizungumza sisikii kwa sababu mimi nafuata.
Magavana wanne ambao wanakamilisha mihula yao ya mwisho afisini kikatiba, Hassan Joho, Dr. Alfred Mutua, Profesa Kivutha Kibwana na Wycliffe Oparanya, pia wanamezea mate kiti cha urais na wameamua kugaragazana na mibabe wa siasa. Mwanamuziki maarufu wa nyimbo za Injili anayemiliki shahada ya elimu akiangazia historia, filosofia na masomo ya dini, Reuben Kigame pia ametangaza kuwania urais na kufikisha 12 idadi ya wawaniaji kufikia sasa. Duncan Khaemba, KTN News.
Ni taarifa ya Duncan Khaemba. Naona unatabasamu sana. Takriban